Ende huko ambako wewe umefukuzwa milele. Si ulinipisha nafasi? Ukiniacha hapa, injili inaendelea kuhubiriwa. Paulo akasema sijui nitakalolichagua. Shetani kimya, akishaona mtu wa namna hiyo anajua bwana, ngoja nikashughulike na walevi. Huyu jamaa simwezi. Shetani ndio maana anajishauri kabla ya kumwingia Kakobe, utamwanzia wapi bwana? Aha. Usiogope mambo atakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Haleluya. Bwana anatuomba tuwe waaminifu hata kufa. Tusiogope kufa, ndugu zangu. Kufa lazima tutakufa siku moja. Lakini swala la msingi tufe katika imani. Wala usibabaishwe na shetani wakati unaombewa, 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 ugonjwa wako hauondoki, muujiza upati. Shetani anakuambia hamna muujiza, utakufa. Usibabaishwe. Mwambie shetani, nikifa naenda mbinguni. Wakati mwingine Mungu kwa kutupenda anatuona saizi tuko moto katika imani, yeye anaona mbele kuliko sisi, anajua akituponya tutaenda kutetereka kule mbele. Anaamua kutuchukua hapa mapema. Tunamwambia Bwana asante, nakuja mbinguni Baba. Shetani usinibabaishe, kama nakufa saizi naenda mbinguni. Kufa katika imani. Wako watu wengine unawajua hapa walikuwa waaminifu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saizi wako wapi? Wengine wangechukuliwa mwaka wa kwanza na wa pili wangekuwa mbinguni saizi. Ndio kadiri unapokaa muda mrefu kwenye wokovu ndio inapokuwa ngumu zaidi kuingia mbinguni. Afadhali pale pale ulipokata shauri, hey, Bwana natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha, alafu hapo hapo ukafa. Afadhali unaenda, afadhali. Lakini kadiri unavyozidi kukaa muda mrefu ndio uwezekano wa kumkana Yesu unavyokuwa mkubwa zaidi. Unalizoea neno. Zamani ulikuwa unalia ukisikia neno, saizi macho yako makavu. Ukimwona mtu analia unasema mtoto mchanga kiroho. Kumbe wewe ndio wewe umerudi kwenye utoto wewe. Ina maana umezeeka, hata sio kwenye utoto. Maana Mungu anatafuta watoto wadogo, anasema msipoongoka kama watoto wadogo hamwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Umezeeka. Kwa neno lile lilikuwa na kugonga zamani, sasa halikugongi tena. Sasa umelizoea neno. Unaweza kuona? Oh Bwana nisaidie niwe mtoto mdogo siku zote. Nikifikia mahali neno tena halinigongi, neno tena halinifanyi kulia, Bwana nisaidie nirudishe katika hali ya kwanza, nilie kwa kulisikia neno. Nikifikia mahali kwamba sasa naweza kujiona mimi ni mimi eti kwamba kwa sababu ninaongoza kanisa la maelfu ya watu, Bwana ni ponde ponde kabisa na kunimaliza. Itanifaidia nini Bwana nikifanya nikihubiri wengine nami nikawa mtu ukataliwa? Wakati wote tutawaza, ikiwa sasa, je, ninapaa baada ya mambo yote haya? Je, ninaachwa? Kaka zangu, dada zangu, tuogope. Tutimize wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Uwe mwaminifu hata kufa. Ahadi. Sehemu sasa ya sita. Ahadi. Tumejifunza kwamba baada ya kuwa ametoa maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya, anatoa ahadi. Na hapa anasema tukiwa waaminifu mpaka kufa, atatupa nini? Atatupa nini? Atatupa taji ya uzima. Taji ya uzima ni taji maalum ambayo itatolewa kwa wale watu waliopita katika mateso lakini hawakuikana imani. Kule mbinguni utajua wakati ule baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, tutapaa kwenda juu mawinguni. Pale Kristo Yesu atakaa katika kiti kinachoitwa Bema, mahali ambapo atakuwa anakaa kinaitwa Bema kwa Kiyunani au kiti cha thawabu katika Kiswahili, na atakuwa anatoa thawabu. Atakuwa anatoa thawabu, atakuwa anatoa thawabu, atakuwa anatoa thawabu. Na watakaopewa taji ya uzima ni wale watu waliodhihakiwa, walionenewa mabaya kwa uongo, waliozushiwa uzushi wa kila namna, waliteswa, walinyang'anywa hiki na kile, walifukuzwa kazi, walidhihakiwa, walisema maneno chungu mzima kwa sababu ya imani yao, lakini hawakuiacha imani, walishikilia mpaka mwisho. Watapewa taji ya Ya uzima. Anaendelea kusema mstari wa 11, yeye aliye na sikio. Nimesema maneno haya, wako wengine na masikio, wengine hawana masikio. Wako wengine wakitoka hapa wana tafsiri zao. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wako watu wengine na tafsiri zao, wengine na masikio, wengine hawana. Wengine wakitoka hapa anasema Kakobe ametusema, Kakobe amemsema fulani. Kama neno limekusema, neno limekugusa, pondeka haraka, rekebika haraka, kaa katika neno, kaa na tafsiri zako, kaa na kiburi chako, siku inakuja kwa kasi. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Anatuambia leo, yeye ashindaye atakayepita katika mateso na kila namna dhihaka na kukubali kukaa katika kanisa linalonenwa vibaya kama kanisa la nyakati za kanisa la kwanza. Kanisa la nyakati za kwanza alikusema maneno mazuri. Shetani anajua kweli, mahali inapofundishwa kweli haiwezi kusemwa vizuri hata kidogo. Silaha mojawapo kubwa ya shetani ni maneno ya uongo. Ndio maana Yesu alisema, heri ninyi watakapowanenea neno, kila neno baya kwa uongo. Maneno ya uongo, maneno ya uzushi, maneno ya fitina ni silaha mojawapo kubwa anayoitumia Ibilisi. Na kwa sababu hiyo anasema kwamba heri wale watakaonenewa kila neno baya kwa uongo. Heri wale watakaoshutumiwa na kunenewa kila neno baya kwa uongo. Hawa ni heri kwao. Hawa ni heri kwao, Yesu akasema katika Mathayo sura ile 5 mstari ule wa 11 mpaka 12, labda kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakaposhutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ndivyo walivyoudhi manabii. Sasa anasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Hata ukifa leo, kifo kile cha pili, mauti ile ya pili haitakupata wewe. Ingawa umekufa, utakuwa ni hai milele na milele. Haleluya. Sasa sehemu ya 7 na ya mwisho, unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Kama tulivyojifunza hapo mwanzo, kila alilokuwa analisema Yesu Kristo lilikuwa ni unabii. Ufunuo Yohana ni kitabu cha unabii. Ingawa yalikuwa yanazungumziwa yale yaliyokuwepo nyakati zile, makanisa haya tulijifunza yalikuwepo duniani wakati huo kwa wakati mmoja. Tukajifunza vile vile wakati huu yatakuwepo makanisa yenye sifa zinazofanana hivi hivi, hili Simina, hili Efeso, hili Laodikia, hili kwa wakati mmoja, lakini kuna kuwa na sifa ya ujumla yani hali ya kiroho kwa ujumla ya dunia kwa wakati huo, ndio ambayo inatajwa katika unabii. Sasa kanisa la Simina, majira yake sasa katika unabii ni majira hayo ambayo sasa tumeyataja hapo mwanzo, majira ya kuanzia mwaka wa 100 baada ya Kristo na mpaka mwaka 312 baada ya Kristo. Majira haya ya miaka 100, mwaka 100 baada ya Kristo, kipindi hiki Yohana aliishi mpaka alipokuwa mzee, umri wake ulikuwa wapata miaka 100 hivi alipokufa. Kwa hiyo alikufa mwenyewe baada ya mateso. Hapo katikati hapo ndipo alipopelekwa katika kisiwa cha Patmo na akafa akiwa mzee sana. Sasa Haya yakawa yametimia katika unabii kuhusiana na dhiki ya siku 10, ambayo siku 10 zinasimama baada ya wafalme 10 ambao tulitaja habari zao hapo mwanzo. Sasa mfalme wa kwanza tuliona alikuwa Nero na wa pili Domitian, alafu walitakiwa kuwepo wanane, alafu ndio dhiki hiyo isimame. Kimsingi hapa tunajifunza kwamba kile kipindi cha kwanza tulijifunza kilikuwa kipindi cha Efeso. Kipindi cha Simina kilikuja baada kinafuata baada ya kipindi cha Efeso. Mungu anavyofanya, tukiwa tumewacha upendo wa kwanza, tumeacha ile imani ya kwanza, tumeacha kukaa katika neno lile la kwanza, halafu tukaanza kulegeza viwango, Mungu huachia mateso wakati mwingine. Wakati mwingine tumewahi kusikia hapa, unaweza kusikia watu hata wengine, wewe mwenyewe labda umeweza kuyapitia hayo, ukasikia watu wakasema kwamba wakati ule nilipokuwa nafuatilia watoto wachanga kiroho, wakati ule nilipokuwa natenda kazi ya Bwana, wakati ule nilipokuwa nashuhudia sana, wakati ule nilipokuwa nimekaa kweli katika neno, yani nilipolegea tu nikaacha kuomba, nikaacha hivi na vile, basi mapigo yakaanza. Yani mke wangu akapata hiki, watoto wangu akapata hiki, huyu nikaanza mimi mwenyewe nikapata hiki, linatoka hili linaingia lile, linatoka hili linaingia lile. Mimi najua ni mapigo tu. Ni kweli ni mapigo. Efeso tulisema ni majira yale ya kwanza ya kanisa la kwanza. Ulipokuwa wameuacha upendo wa kwanza, mateso yanaachiwa ili kumrudisha mtu katika upendo wa kwanza. Kristo Yesu anatufundisha hapa kwamba majira ya Efeso yanatangulia majira ya Simina. Kama mtu akumbuki ni wapi alipoanguka akatubu mapema, akaanza kutenda matendo yale ya kwanza, Mungu anaachia mateso, anaachia mtu kupigwa, anaachia mtu kusukwa huko na kule, kila kitu kinapigwa pigwa, kinakongoroka kila mahali, mtu anashughulikiwa, familia nzima yote wagonjwa kila mahali, ni karibu watu wote wanakufa kufa, mizigo yote inakuelekea wewe na kuelemea. Unaanza kumtafuta Mungu tena mwanzo yule yule wa kwanza, imani ile ile ya kwanza unairudia. Kumbe kama tunapita katika vipindi vya majaribu na mazito, tukumbuke ni wapi tulikuanguka, tukatubu, tuache, tukumbuke, turudie yale tulikuwa tunafanya mwanzo. Yesu Kristo anatufundisha hilo katika maisha yetu ya kila siku. Lakini hapa kuna unabii sasa unaotimia juu ya wale wafalme 10. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunakwenda mfalme moja moja mpaka wa 10. Tumeona juu ya wale wawili waliotangulia kabla ya mwaka wa 100. Sasa tutawapitia hao, alafu tutakwenda zaidi katika hao wengine waliosalia. Lakini kabla ya hapo tumejifunza kwamba haya majina ya makanisa yote yalikuwa yana maana katika unabii ambayo inafanana na yale yanayotokea katika majira husika katika kipindi katikati ya kanisa la kwanza wakati wa Yesu mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Sasa utaona tulijifunza maana ya Efeso. Tunakumbuka maana ya Efeso ni nini? Tunakumbuka ni nini maana ya Efeso? Kuyaachia mema yaondoke, au kufanya nini? Kupumzika. Ulikuwa unatenda kazi ya Bwana, sasa umepumzika, maana yake uko katika Efeso. Umeachia mema yaondoke, maana yake umeacha upendo wa kwanza. Sasa tuliona kanisa la kwanza lilivyokuwa moto sana, tulivyoona wakati wa Bwana wakina Paulo mtume, halafu wakalegea, wakalegea, wakauacha upendo wa kwanza. Sasa baada ya hapo mateso yakaingia. Neno Simina sasa, jina Simina maana yake manemane iliyosagwa. Maana yake manemane iliyosagwa. Jina Simina katika lugha ya asili maana yake manemane iliyosagwa. Manemane ni namna fulani ya Ni namna fulani ya majani au mabaka fulani ya miti ambayo ni machungu sana ukiyatafuna. Ni machungu sana sana sana, ni machungu mno haya majani. Lakini haya majani au mabaka haya yakitengenezwa kwa namna fulani, yanakuwa kama yananatanata, yanakuwa kama yana unato unato haya. Yakitengenezwa kwa namna fulani, ukijaribu kuyala ni machungu kuliko ukijaribu kuyalamba. Ukijaribu kuyalamba tu ni machungu sana. Lakini haya ndio huwa yanatengeneza namna fulani ya ubani, yana harufu nzuri tu, yanatengeneza namna fulani ya ubani, namna fulani ya udi ambayo utakuta ina harufu yake, utaona ni nzuri, lakini ukijaribu kuyalamba ni machungu sana. Sasa hebu ona pilipili. Pilipili, utaona pilipili kama iko nzima nzima hivyo, alafu ukachukua hivyo, alafu ukachukua kapande fulani ukakatafuna kwa mbali, utaona ukali wake, utaona uchungu wake. Lakini kile kilichosagwa sasa, kama pilipili ukiisaga alafu ukalamba, hali inakuwa mbaya zaidi. Na manemane iko hivyo, yani ukiisaga ukaiponda ponda alafu ukajaribu kulamba, ni chungu sana. Uchungu wake unatisha kiasi kwamba hata kama uko kwenye mdomo, ina maana itakuchukua muda mrefu sana. Hata ukinywa maji itakuwa machungu, kila kitu kitakuwa kichungu kabisa. Uchungu ni mchungu sana. Kwa hiyo jina Simina ni jina la unabii, lilikuwa linaelezea juu ya kipindi cha machungu, juu ya kipindi cha machungu au majira ya machungu au mateso. Ina maana mateso yanakuwa ni uchungu mzito sana, mpaka mtu anateswa mpaka kufa, uchungu mzito sana. Kwa hiyo majira haya sasa ndio majira katika unabii yanayoitwa Simina, ambayo majira haya sasa yalikuwa kimsingi kuanzia mwaka 100 mpaka 312, lakini kimsingi yalikuwa yamekwisha anza kabla ya Yohana kupelekwa katika kisiwa cha Patmo. Ilikuwa imeshaanza na Yesu akasema yataendelea mpaka wafalme 10 wanapokuwa wametimia. Ilikuwa imeshaanza kwa mbali na Yesu sasa akathibitisha kuendelea kwake, lakini yanahesabika kuanza rasmi vizuri baada ya majira yale ya Yohana kuwa amefikia naye mwisho wake kunako mwaka wa 100 baada ya Kristo. Sasa ingawa yalikuwa ameanza sasa, kwa kile kipindi kitakuwa mpaka wafalme 10 kama tulivyojifunza. Sasa labda tuanze na yule wa kwanza. Sasa mfalme wa kwanza alikuwa ni Nero, kama ambavyo tulitangulia kugusa habari zake. Sasa tunataka tuenda kwa ndani zaidi ili tuone yalikuwa yanatendeka ya mateso tangu nyakati zile za mwanzo kabisa. Huyu mfalme Nero alitawala katika ufalme wa Rumi au himaya ya Kirumi kuanzia mwaka wa 37 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 68 baada ya Kristo. Alipoanza kutawala alikuwa na miaka 16 tu. Alikuwa na umri wa miaka mingapi? Umri wa miaka mingapi? 16. Kijana mdogo sana. Watu wanashangaa juu ya Rais Kabila siku za leo. Huyu ni mzee sana kwa Nero, miaka 30. Huyu alikuwa na umri wa miaka 16 tu alipoanza kutawala mfalme Nero. Na alikuwa ni muuaji wa ajabu, alikuwa ni mtu ambaye hana huruma. Mifano ya watu wa namna hii duniani ni wachache sana. Kuonyesha ukatili wake, siku moja bila kisa cha maana alimuua mke wake aliyekuwa anaitwa Octavia. Alimuua mke wake anaitwa Octavia, alafu akamuua mama yake mzazi, alafu akaua ndugu zake wote wa kiume kwa siku moja. Akaua mke wake, akamuua mama yake mzazi, alafu akaua ndugu zake wote wa kiume. Na baada ya kuwa amekufa na kuzikwa, akafurahi na kushangilia kwamba sasa eti Moyo wake una furaha. Ndio mfalme Nero. Baada ya hapo, historia ya wazee wa kanisa la kwanza au watu wa kanisa la kwanza ambao wanaelezea mambo yaliyotokea miaka ile zamani, wanaeleza kwamba siku moja huyo mfalme Nero baada ya kuwa ameshawaua mkewe Octavia na mama yake mzazi na hao ndugu zake wote ambao walikuwa kiume, sasa alitamani kutunga shairi. Akakaa akatamani kutunga shairi. Sasa alipokaa na kuwaza juu ya shairi la kutunga, yale maneno yakawa hayakuja. Hebu sikiliza chanzo cha kipumbavu. Anatamani kutunga nini? Shairi. Shairi tu ili kama tuna mashairi shairi tunasikia habari zake ya Kiswahili. Akatamani kutunga shairi mfalme Nero. Sasa maneno ya shairi hayakuja. Si unajua mashairi yanatakiwa ulinganishe sijui mizani, yani maneno mengine yafanane fanane. Tunakumbuka? Akatafuta tafuta maneno ya kupamba shairi lake ilo hayaji. Akakasirika. Alipokasirika akauchukia mji mzima wa Rumi. Kwa hiyo akasema basi nataka nione mji mzima unawaka moto. Basi akavizia watu wamelala usiku wa manane, alafu akatengeneza vizuri zuri watu wake, akaweka kila mahali, alafu akauchoma mji mzima wa Rumi. Kwa hiyo mji mzima wa Rumi ukaunguzwa moto, ukateketea, watu walikufa maelfu elfu. Halafu wakati ule akiwa mbali anaona mji wa Rumi unaungua, moshi unapaa, watu wanateketea, akawa na furaha, anashangilia. Hapo ndipo akaandika shairi lake juu ya Rumi ile. Akaandika shairi, anasema ndio akapata maneno anatiririka yenyewe, akafurahi. Ndio Nero alivyokuwa katili. Sasa baada ya mji wa Rumi kuungua moto nyakati hizo, na nyakati zile unajua miji ya nyakati zile ilikuwa rahisi unateketeza moto mji mzima, kwa sababu miji mingine ilikuwa imekaa kwa namna ambayo mingine itakuwa imewekwa katika boma, mingine itakuwa yani kwa namna ilivyokuwa miji mingi ya nyakati zile ilikuwa rahisi kuteketeza hata mji mzima kirahisi sana. Sasa taarifa zikavuja, kwa sababu waliokuwa wanahusika kuchoma moto walikuwa wengi kuchoma mji, na maana sio sehemu kimoja. Wao wengine moto umeanzia hapa, mwingine pale, mwingine pale. Habari zikavuja. Kwa hiyo habari zikavuma kwamba aliyesababisha ule moto uliofanya mji wa Rumi kuchomwa ni mfalme mwenyewe Nero. Basi alipopata habari hizo zimevuma, alivyoona hatari inayomkabili, akageuza mambo haraka. Akasema kama mfalme, na akasikilizwa kwa sababu ya ufalme wake. Akasema si kweli maneno haya, msisikie maneno ya uzushi. Kama viongozi siku hizi wa kiserikali wanavyoweza kujitetea katika mambo ambayo ni kweli, wameharibu, wameua, halafu wanaweza kujitetea. Nero akajitetea. Akasema si kweli, msisikilize maneno haya. Ambao wamesababisha huu moto ni watu waliookoka. Uthibitisho upo kabisa, upelelezi umefanyika na kugundua kabisa watu waliookoka ndio waliosababisha moto huu. Kwa sababu hiyo ndipo akakamatwa Petro kama kiongozi mkuu wa kanisa na akapewa adhabu ya kusulubishwa. Kama kiongozi aliwaongoza watu waliookoka kufanya nini? Kuchoma moto mji wa Rumi. Kaka zangu, dada zangu, tutazushiwa mambo ya kila namna. Tunaweza kuitwa hata wazinzi. Tunaweza kuzushiwa mambo ya kila namna. Kaka zangu, tusimame imara katika imani. Ibilisi ndivyo alivyo, ndio kazi zake. Mtu aliyekuwa mwaminifu kiasi hiki anazushiwa eti ndiye aliyeongoza watu kuchoma moto mji wa Rumi, wakati kichaa huyu mfalme Nero ndio amefanya yote. Akakamatwa. Baada ya kukamatwa, Hukumu yake ikawa kusulubishwa. Akaletwa baada ya kuhukumiwa kwamba wewe ndio umechoma moto, hukumu ni kusulubishwa. Akasema, kwa sababu mmekataa utetezi wangu, mimi nimesema sijachoma moto wala sijahusika katika kuchoma moto huo, wala watu waliookoka ambao wako katika kanisa hawajahusika kuchoma moto huo. Mimi niko tayari kwa lolote ambalo mnataka kunifanya. Wakamhukumu kusulubishwa. Akasema, nashukuru kwa hukumu hiyo, niko tayari kabisa, lakini nawaomba neno moja, kama mtanipa nafasi ya kuzungumza. Akasema, zungumza. Naomba tu mtakaponisulubisha, mnisulubishe miguu juu, kichwa chini, ili nisifanane na kusulubishwa kwa Bwana wangu Yesu. Wakamkubalia ombi lake. Kwa hiyo akamkamata, alafu akamsulubisha miguu juu, kichwa chini, na akatimia sasa, yakatimia maneno katika unabii kwamba miongoni mwa wale wanafunzi siku moja atakuwepo mtu ambaye atakamatwa na kuchukuliwa mahali ambako asikokujua, kama Yesu alivyosema katika Yohana sura ile ya 21. Baada ya mstari wa 15 mpaka 17, Yesu kwa anamwambia Petro, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wajua nakupenda. Mstari wa 18 akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Yesu Kristo alikuwa amekwisha utabiri ili mtu aliyekuwa anafungwa ni mtu aliyekuwa anasulubishwa. Kwa hiyo alitabiri mapema kwamba Petro angekufa kwa kifo cha kusulubishwa zamani sana kabla. Na ndivyo alivyofungwa. Watu waliokuwa katika wanasulubishwa walifungwa kama vile wanavyofungwa miguu, alafu mikono inatanuliwa, miguu inafungwa pamoja, alafu inapigwa misumari na mnao wanasulubishwa. Lakini yeye aligeuzwa sasa miguu juu, kichwa chini. Nero hakuridhika na hilo. Huo ulikuwa ni mwaka wa 67 baada ya Kristo. Bado akawa anawaeleza kwamba wakafa wengi sana pamoja na Petro. Akaendelea kutafuta Petro, akaendelea kutafuta Paulo naye. Huyu naye, huyu ndio, huyu naye ni huyu yule wa kwanza ameuawa Petro, lakini huyu naye wote walihusika kwenye moto. Na hawa ndio wenyewe wabaya wote, hawa ndio wabaya. Paulo naye akakamatwa mwaka uliofuata, mwaka wa 68. Kabla ya hapo alikuwa amekwishaonyeshwa tayari, na akawa amemwambia Timotheo kwamba wakati wa kufariki kwangu umefika. Ndio hayo ambayo Paulo mtume anayasema katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 6 7. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alikuwa ameshaonyeshwa tayari kwamba atakwenda kufa kifo cha kukatwa kichwa, kama alivyokufa mwenzake Petro, naye atafuata. Kwa hiyo akamwambia Timotheo, wakati wa kufariki kwangu umefika. Akaanza kuwaeleza watu wa kanisani wazidi kukaa, wasimame imara katika imani, wasitetereke hata atakapokufa. Watunze lile neno ambalo wamekuwa wakijifunza kwa Paulo kwa miaka nenda miaka rudi, kama walivyosimama imara katika imani. Maana Paulo ndio ambaye alihusika kuwatia watu moyo walivyohuzunika baada ya Petro kufa, naye akasimama akamwambia Timotheo, simama katika imani, uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa, lihubiri neno na uwe vumilia mabaya. Na akamjenga Timotheo kwamba hata baada ya kufa kwake yeye Timotheo tena awajenge wengine. Na mwaka wa 68 Paulo mtume akakamatwa. Alipokamatwa Alikatwa kichwa kama unavyokata kuku, kama unavyochinja tu kuku, alikatwa kichwa kwa amri ya mfalme Nero. Sasa baada ya hapo sasa yaliyotokea kwa mfalme Nero sasa katika huyo mfalme wa kwanza sasa, kama tulivyosema hawa ni wawili tu tunawataja, maana ni maelfu elfu walioambatana nao katika kufa eti kwa sababu wameunguza moto wa mji wa Rumi. Baada ya hapo ndio akaja mfalme wa pili Domitian mwaka 81 mpaka mwaka 96 baada ya Kristo. Na huyu kama tulivyotaja pale mwanzo ndiye ambaye alimtesa sana Yohana. Yohana yeye hakufa katika kipindi hicho. Mitume wengine walikufa, lakini wengine walikufa mbali, wengine Afrika Kaskazini, wengine India kama Tomaso, wakawa wote wakati wameshaondoka baada ya mwaka 100. Kipindi hicho kilichokuwa kina kipindi hiki cha mwaka 90 na kitu hapa, 96, 90 na kitu hapa, alikuwa amebaki Yohana peke yake, na akamkamata. Walimtesa sana sana, lakini kila jinsi ya kumuua ikashindikana. Walimpiga mkuki, walijaribu kumpiga mkuki ulipinda hata kabla hajaingia kwenye mwili. Walijaribu kumpiga kwa kisu, walijaribu kumpiga kwa mawe, hayakumdhuru. Walijaribu kufanya kila kitu, mwisho wakaweka kaango kubwa sana la mafuta, halafu wakamchemsha kwenye mafuta yale kwamba aungue. Wapi? Aliingia kwenye mafuta yale, akaendelea kuhubiri injili akiwa kwenye mafuta, mwisho akashindwa, akatoka kwenye mafuta mwenyewe, hakupata dhara lolote. Wakahangaika kumuua, ikashindikana. Ndipo walipoamua kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo, sehemu ambayo hakuna maisha. Wakamweka kwenye merikebu moja, alafu wauaji wale waliomshindwa wakamweka kwenye merikebu hiyo moja, alafu wakaenda kwenye kisima cha Patmo. Kule merikebu ilikuwa haifiki, hakuna watu wanaoishi kule, hata wanyama hawawezi kukaa, mimea haistawi, ni sehemu yenye chumvi chumvi, sehemu ya ajabu ajabu sana, haina maisha. Kwa hiyo wakaenda, alafu wakamteremsha peke yake. Walipomteremsha peke yake wakajua atafia tu kwa njaa kule, kumbe ndio anakokwenda kuonyeshwa ufunuo wa Yohana. Kaka zangu, dada zangu, hatuwezi kupata mafunuo makubwa sana ya Mungu. Hatuwezi kupata mafunuo makubwa sana ya neno la Mungu. Hatuwezi kupata mafunuo makubwa sana ya Mungu na kumjua jinsi alivyo na uwezo wake mpaka tupite katika mateso na kushinda. Pale ambapo utumishi wako unaona unapita katika mazito na magumu sana, muombe Bwana akupe neema kupita. Hakuna mtumishi yoyote ambaye anaweza kufanikiwa, hakuna mtu yoyote wa Mungu anaweza kutumiwa na kuwa na huduma kubwa mpaka amepita katika maudhi na mateso na kuwa imara bila kutikisika. Ndio mtihani. Mungu hatumii watu hivi hivi mpaka wapitishwe kwenye moto. Na pale unapopita katika moto yanakulemea, usiachie, usiachie. Mwombe tu Bwana akupe neema kupenya, kwa sababu wewe unataka nyota. Unataka nyota. Kama ni mtumishi wa Mungu ambaye utatumiwa masafa marefu, unataka kuwa mtume, sijui unataka kuwa nani, manake una nyota kadha wa kadha kwenye mabega yako, ni kamanda katika jeshi la Kristo. Sasa angalia tu makamanda wa jeshi. Kama unamwona mtu ana manyota, ujue amehenya sana. Ukikwepa kuhenya halafu unataka nyota, haiwezekani. Wewe unataka kuwa mtu mkubwa sana, unataka kuwa mtumishi wa kipekee wa kutenda kazi ya Bwana, eti kama Petro, kivuli chako tu watu waponee, lakini hutaki kupita katika maudhi na mateso, haiwezekani, huwezi kupata kitu hicho. Ndio principle, ndio kanuni. Ukimsikia mtu anaita tunateswa, huyu haelewi kanuni. Hiyo ndio lazima upitishwe kwenye moto, ujaribiwe. Ndio unaweza kuona mafunuo makubwa, ndio unaweza hata kwenda mbinguni ukaonyeshwa mambo ya kule, ukaonyeshwa mafunuo makubwa, ukasikia sauti ya Roho, ukaweza kupata mafunuo ya ndani sana kwenye neno. Hata wewe mwenyewe watu wanasikia unahubiri na kufundisha, wataki kutoka hapo. Hayako juu juu haya. Yanakuja tu kwa watu ambao wamepitishwa kwenye moto mkali sana. Kumbe pale ambapo tunapitishwa kwenye moto, ni unamwambia Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nipenye nifike mwisho. Yohana ndipo walipomtupa, wanasema kwamba anakwenda kwenye mateso, ndipo alipokwenda kupata ufunuo wa Yohana. Kapata nyaraka zote hizi, kazungumza na Yesu kule katika kisiwa cha Patmo. Watu wanapotutupa na kututenga kama neno ovu, tunapokuwa tuko peke yetu, lakini tukisimama kwenye kweli, mahali pa namna hiyo katika kisiwa, ndipo mafunuo makubwa sana ya Mungu yanakuja. Mafunuo ya Mungu hayaji kwetu tukiwa katikati ya watu, yanakuja tukiwa tumetengwa na dunia.
Mafunuo ya Mungu yanakuja kwa watu kama Eliya aliyetengwa na dunia mbali porini, Yohana Mbatizaji aliyetengwa na dunia mbali porini. Kama tunajimix, tunajichanganya changanya, tuna watu, tunakuwa watu tu wa kawaida, hatuwezi kupata mafunuo ya ndani ya neno la Mungu. Hatuwezi kumjua Kristo kweli kama alivyo. Tutajua kwa sehemu sehemu tu kama mtu wa kawaida. Na walipoweka hiyo merikebu, sasa mwisho pale wakamwambia tue, wakamtelemsha. Yohana akawapungia mkono, akawaambia, nawapenda ndugu zangu, nawaambia ninyi nanyi muokoke. Kama mlivyoshindwa kunitesa kule mkaniua, yeye Bwana aliyenipigania kule atanipigania hata huku katika kisiwa cha Patmo. Tutaonana tena baada ya muda mfupi. Ninawapenda, nitaendelea kuwaombea huku ili Bwana awaonyeshe juu ya huyu Yesu neema. Akawapungia mkono huku ana smile, wakamwacha akaenda tena kwenye kisiwa cha Patmo. Amekaa katika kisiwa cha Patmo baada ya ufunuo wa Yohana. Tena Mungu akamwagiza akamwambia, sasa wakati kupata ufunuo umeshatimia, sasa nenda peleka haya yote uliyopata kwa makanisa yale saba. Akaenda akasimama pwani ya bahari. Mungu akawa ameigusa merikebu moja. Akawepo mtu mmoja, walikuwa wanapita mbali sana na kisiwa kile, lakini mtu mmoja mwenye macho makali sana akasema katika merikebu ile, akasema kule mbali naona mtu, sijui amefikaje kule, maana hakuna watu, lakini naona mtu ana sura ndogo. Yule mtu kule anakaa namna gani? Jamani, twendeni tukamsaidie. Wakaangalia watu wote wale, wakasema mbona hatuoni kitu? Wewe unaona nini? Nasema naona mtu mmoja kule mdogo. Jamani, twendeni tukamsaidie, huko anakaa wapi? Maana kule hakuishi watu. Akawashawishi wale watu, kumbe ni Mungu alikuwa ameigusa ile merikebu. Wakasogea, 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 mwisho akazidi kuona na kweli mtu yule. Wakaenda pale, wakasema wewe umekujaje? Kaambia niko hapa hapa kwa muda mrefu. Alikaa kisiwa cha Patmo miaka kadhaa. Huu ufunuo sio wa siku moja mbili, ilikuwa ni miaka kadhaa yuko katika kisiwa cha Patmo. Bwana mwenyewe alimlisha, malaika wa Bwana alihusika naye. Wakawa wamesahau kabisa kwamba Yohana basi tumeshamaliza, alishakufilia mbali kule. Basi wakaja kaambia, ulikujaje huku? Akasema nilitupwa huku, nitesa, lakini Bwana amenilinda mpaka kipindi chote hiki. Malaika wa Bwana amenilisha, amehusika na mimi. Nimeona mambo makubwa sana huku. Kwa sasa nina nyaraka ambazo nimetuma kuwapelekea makanisa saba. Asanteni kwa kuja, naomba basi mnichukue. Wakamchukua huku wakiogopa na kutetemeka. Kambeba Yohana akarudi kule kule walipomuona. Huyu ni Yohana amerudi. Hakuna mtu yote aliyethubutu hata kumsogelea. Akasambaza nyaraka zake zote, akaendelea kuhubiri nyaraka zile za waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana, waraka ule wa pili wa Yohana. Nyaraka hizo aliziandika mwishoni karibu na kufa, na muda mrefu anasema tupendane. Ni mzee sana kiasi kwamba hawezi kuzungumza maneno mengi. Unamuuliza wewe, walibaki wale walibaki ni katika mitume wote umebaki wewe, hebu tuambie, ulikuwa pamoja na Yesu, hebu tuambie mambo ya ndani ya nyakati zile. Anasema pendaneni. Mtu asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Upendo tu, upendo tu, penda neno, penda neno, penda neno. Katika uzee akiwa na umri upatao miaka 100 hivi akawa amefariki. Sasa bado mateso yakawa yanaendelea. Akaja mfalme wa tatu. Mfalme wa tatu anaitwa Trajan. Trajan, Trajan. Mfalme huyu Trajan yeye alitawala katika kipindi hiki sasa, na baada ya Domitian, na baada tu ya Domitian akawa anatawala huyu Trajan. Na Trajan akaanza kulitesa kanisa sana naye vile vile kuanzia mwaka 98 mpaka mwaka wa 117 baada ya Kristo.
Walikufa watu wengi sana katika mateso yake pia. Na akasema kwamba Ukristo, kuwa Mkristo ni kinyume na sheria. Akatunga sheria hiyo kabisa kwamba kuwa Mkristo ni kinyume na sheria. Na bado walioendelea kusimama imara katika imani waliteswa na kufa sana kwa Trajan. Miongoni mwao yuko mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni askofu wa kanisa la Antiokia. Hapa kanisa la Antiokia lilikuwa limeshamiri sana. Alikuwepo askofu anaitwa Askofu Ignatius, I J N A T I U S, Ignatius au Ignatius, unaweza kutamka vyovyote. Huyu Askofu Ignatius alikuwa ni askofu wa kanisa la Antiokia. Huyu alikuwa ni mzee, ni mzee sana, naye umri wake ulikuwa kama miaka 80. Huyu askofu wa kanisa la Antiokia, Ignatius. Siku za leo maaskofu wetu wanastaafu. Hakukuwa na vitu vya namna nyakati za kanisa la kwanza. Hivi ni vitu vya kidini tu. Askofu Ignatius akiwa na miaka hii 80 umri wake, sasa alikamatwa chini ya utawala wa Trajan. Na huyu Askofu Ignatius alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliobobea sana katika mafundisho ya Petro. Alikuwa miongoni mwa watu waliokaa katika mafundisho ya Petro na wakabobea katika neno lake na kulifuata kama alivyofundisha, na mpaka hatimaye akawa ni askofu wa kanisa la Antiokia. Sasa akakamatwa, alafu sasa akaambiwa, wewe umehusika sana sana kuleta watu wengi kwa Yesu kama wakati ule wa Petro. Kwa hiyo wewe utauawa na utatupwa kwenye simba, watakurarua kama kurarua karatasi, mpaka ukubali kuikana imani yako, umkane Yesu, uache wokovu. Maana unaelezwa kabisa kwamba Ukristo ni marufuku, bado unaendelea kuwa Mkristo, tena unazidi kubadilisha watu wengi wa Wakristo. Alikuwa na nguvu sana ya kimungu ya kutenda ishara na maajabu na mambo mengi. Alikuwa mwalimu mzuri sana Ignatius. Sasa akaambiwa wewe ndio unabadilisha maisha ya watu wengi sana. Awa yote ambaye anabadilisha maisha ya watu wengi sana, na kuwatoa katika giza, kuwapeleka katika kweli, atashambuliwa kila kona na Ibilisi. Atashambuliwa kila kona na Ibilisi. Mfungaji bora wa magoli ndio anayekabwa kuliko watu wote. Ukiona katika utumishi wako unakabwa, unasumbuliwa kila kona, kwa nini usiwaze, mbona wananifuatafuata sana mimi, kwa nini wananisema mimi kuliko wengine? Ndio, wewe si mfungaji bora wa magoli bwana. Mtu anayekamata mpira anatupa nje, unamkaba wa nini? Lakini akishika tu mpira goli, huyo anakabwa na mabeki wawili wawili watatu. Na ndio maana mimi wanaponikaba mabeki wawili wawili watatu nashangilia. Najua la wanamfahamu mfungaji bora. Wala ni babaishi. Tunashindwa na hawa watu wanakimbiza gozi. Limpira limejaa upepo, watu wana akili zao wanalikimbiza. Eti kwenda kufunga goli, unaenda kufunga nyavu. Halafu eti na jasho lote hilo na mazoezi ya mwaka mzima, eti kombe la ligi kuu ndio wanapewa eti zawadi. Hata huwezi kukinywea chai kikombe kile. Watu na akili zao. Tunashindwa na watu hao. Mtu anapigwa ngwara, anapigwa ngwara, anapigwa ngwara, bado anasimama, anapigwa ngwara, anatolewa nje. Mtu anayefunga funga magoli anakabwa kabwa, anashikwa shati, anapigwa ngwara, lakini akitoka nje ameumia, wanamchua, wanamchua, wanamchua misuli tayari, bado ana hasira, bado lazima nizifunge nyavu. Ananyosha mkono, nataka kuingia tena, refa, nataka kuingia tena, anatrot. Halafu anaingia tena, bado anazifuata nyavu.
Manyavu tu haya kwa kikombe ambacho huwezi kunywa chai, sembuse taji ya uzima, sembuse kupewa mkono na Bwana Yesu na kusema heri na akasema heri mtumwa wangu mwaminifu, na unapata, unakula matunda ya uzima, unakaa na mbinguni, unaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba pale alipo Yesu, unaketi sembuse hiyo. Kwa nini tubabaishwe? Shetani anatupiga ngwara. Mimi naniona shetani kila wakati ananitafuta nipige ngwara, hakuna lazima, lazima nakwenda hiyo. Hawa watu wamenizunguka zunguka hapa wananipiga ngwara. Uliwahi kuona siku moja nimesema nimetoka pembeni, sasa yamenizidi? Wala hutaniona. Neema ya Bwana iko juu yangu sana. Nawe omba neema. Unapigwa ngwara kidogo tu. Umefukuzwa shule, umefukuzwa kazi, hela hakuna, hakuna nauli. Pigwe. Basi. Sasa mnaniandama mimi tu. Wanakwaya si tuko wengi. Mbona yananipata mimi tu? Basi Bwana, basi kwani kanisa ni hilo hilo tu? Sasa nateseka tu hivi, ngoja nikasali sehemu nyingine. Ndio, kasali sehemu nyingine ufe. Na unakwenda kwa mchungaji anakuambia hakuna matatizo, fanya chochote unachofanya, hakuna matatizo mwanangu. Kakobe, usimsikilize huyo mchungaji, hana mbingu, yeye mwenyewe atakwenda motoni, hana mbingu yote, sikudanganya huyo. Huyo naye atahukumiwa kama wengine tu. Anakudanganya halafu unafikiri umefika. Unakaa mahali unadanganywa, unakaa mahali unadanganywa na unadanganyika. Hey, ndugu zangu, we have got only one life to live. Tuna maisha moja, yani tuna maisha ya kuishi mara moja tu. Hakuna second chance, hakuna maisha mengine. Hii sio maisha, haya sio maisha ya kuchezea. Na akaitwa huyu Askofu Ignatius, akaitwa mbele ya jaji hakimu. Alipoitwa mbele ya hakimu akaambiwa, wewe mzee, hebu heshimu uzee wako. Wewe katika uzee huu unataka kufa kifo cha ajabu ajabu na utupe kwenye simba. Heshimu uzee wako, achana na mambo ya imani. Mkane Yesu tu upone. Wewe uzee wako unataka kujiingiza kwenye mateso na wewe ufe vibaya, uache hata wajukuu zako. Ya kazi gani? Ignatius akasimama, akanyosha mkono wake na mimi akasema, tangu niokolewe na tangu nimtumikie Mungu, Yesu hajanikana hata mara moja. Kama Yesu Kristo hajanikana hata mara moja tangu niokolewe na tangu nimtumikie Bwana, kwa nini mimi nimkane Bwana Yesu katika uzee huu? Niko tayari kufa kwa kifo cha kutupwa kwenye simba. Asante hakimu. Akainamisha kichwa chake. Aliposema hivyo, wakaja askari wakamchukua Ignatius. Walimchukua Askofu Ignatius, wakaenda kumpeleka kwenye simba mwenye njaa kali sana. Lakini kabla kumpeleka, walimpiga piga, walimpiga piga, walimpiga piga eti wamlainishe ile simba amtafune nyama yake vizuri isibaki hata kidogo. Kwa hiyo akampiga piga kumlainisha eti atafune sawa sawa. Alipokuwa anapigwa pigwa analainishwa, anamwambia tu, anasema tu asante Yesu. Asante Bwana kwa sababu nimestahili hivi nakuja kwako baada ya kazi niliyoifanya. Hatimaye akatupa kwenye simba. Simba wale wakatafuna nyama yote, kabaki mifupa tu ndio inaonekana hapa na pale. Alafu akaanza kuichezea mifupa. Watu walikuwa naona, maana walikuwa wanafanya kazi hiyo kwenye stadium, kwenye ni uwanja kubwa kama viwanja vya mpira, kama maviwanja ya Olympic yalikuwepo sehemu hizo huko. Walivyoona mtu huyu mpaka dakika ya mwisho na uzee wake bado amesimama anazungumza asante Yesu, bado anamzungumza Yesu, anawaambia wengine waokoke. Maelfu elfu walikuwa wanaangalia, nao wakapiga magoti wakasema Bwana Yesu niokoe. Wakaokoka umati mkubwa wa watu. Kaka zangu, dada zangu, Ukristo ni kama ni shetani angekuwa ameshaumaliza, ungeshamalizika zamani sana. Lakini Ukristo ni kitu chenye nguvu sana.
Wafalme wamejaribu kila mahali kusambaratisha Ukristo, miaka nenda rudi, miaka 2000 saizi haujasambaratishwa. Ni kitu chenye nguvu sana, ni kama gogo la moto, ni kama kuni. Ukuni mkubwa wa moto kwenye kuni za moto limeshika moto, ukachukua upanga au ukachukua limti jingine, halafu ukajaribu kupiga hilo likuni kubwa ambalo limeshika moto, zile cheche zikiruka kila mahali, wewe unafikiri unaharibu, unafikiri unasambaratisha, kumbe ukipiga namna hii zile cheche, vile vipande vipande vinaruka sehemu nyingine, na kila kipande kinaanzisha moto wake sehemu nyingine. Namna hiyo ndio Ukristo ulivyo. Ukijaribu kushindana na Ukristo, ukijaribu kushindana na kweli kama hii, utashangaa ndio inapamba moto tu. Basi, utaona wewe shindana tu, jaribu tu kujaribu kusambaratisha Full Gospel, utaona ndio inapamba moto zaidi kuliko mwanzo. Na unashangaa hii kitu namna gani? Hii ni ukuni wa moto. Wewe kaa wenyewe, piga magoti uokoke. Ujihoji, hawa watu tunawatukana, hawa watu wanachafuliwa, hawa watu maneno chungu mzima, huyu Kakobe yuko hivi, lakini mbona hakuna kitu kinabadilika? Okoka jioni ya leo. Maneno haya kama hujaokolewa yatakurudia siku ya mwisho. Ninanawa mikono juu yako. Hutanilaumu kwamba sikukwambia. Njia zako za uchafu na dhambi na kuja hapa kanisani ukifikiri unapeleleza kazi ya Mungu hazitakufikisha pabaya. Wewe mwanadamu, kiumbe kinyangarakata, ni Mungu anaweza kufinya tu pua yako namna mara moja, uzima wako ukaondoka. Uzima wako ni nini? Ni kama mvuke unaonekanao kwa kitambo, halafu kisha utoweka. Unakaa hapo unasema namchunguza Mungu, unakaa hapo unajaribu kushindana na kazi ya Bwana. Kiumbe kidogo namna hii. Ni neema, ni rehema za Mungu tu zimekushika. Unapiga magoti unamwambia Bwana nisamehe. Na mimi niko hapa sasa, nitasimama na kusimama kwa ajili ya kweli. Na Bwana atakutumia. Ndivyo Ignatius alivyokufa. Baada ya hapo akaja mfalme wa nne aliyeitwa Marcus Aurelius. M A R C U S. M A R C U S. Aurelius. A U R E L I U S. Marcus Aurelius huyu naye alitawala katika kipindi cha kuanzia mwaka 161 mpaka mwaka wa 180. Huyu alikuwa mwanafilosofia ambaye anajaribu kuleta filosofia zake za kujitegemea kama ambavyo tunasikia kwenye ujamaa na kujitegemea. Anajaribu kuleta filosofia zake za kujitegemea na kujaribu kuleta vitu vya ajabu ajabu ambavyo vilikuwa kinyume sana na wokovu vile vile, kuachia tu hali ya mambo ya kujitegemea. Sasa huyu mfalme yeye naye aliua watu wengi. Muda usingetutosha kuangalia juu ya mateso yake. Kuna kitabu kimoja ambacho kinaitwa 70 Great Christians. 70 Great Christians. Ukipata kitabu hicho kinaandika mateso ya mtu mmoja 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 mmoja, jinsi alivyokuwa hatua kwa hatua. Hatuna muda wa kuangalia hayo, maana ni kitabu lenyewe ni kubwa sana. Lakini kwa ufupi, miongoni mwa watu wengi waliouawa nyakati hizi alikuwepo askofu wa kanisa la Smyrna mwenyewe ambaye anaitwa Polycarp. Polycarp. Kama tunavyosikia Polycarp Pengo. Huyu Polycarp wa asili alikuwa ni askofu wa kanisa la Smyrna. Huyu ni shujaa wa imani. Sijui kama Polycarp Pengo ni shujaa wa imani. Huyu alikuwa shujaa wa imani, alisimama katika wokovu kwa namna ya ajabu sana na kusimamia imani ya wokovu kwa gharama yoyote. Unaye aliuawa wakati wa mfalme huyu Marcus Aurelius. Na mtumishi wa Mungu mwingine maarufu nyakati hizo alikuwa anaitwa Justin. Justin alikuwa mtumishi wa Mungu wa kipekee, mwalimu wa ajabu wa neno la Mungu, aliyejaa mafunuo ya ajabu sana, ambaye alikuwa anafundisha na kusimamia kweli kama nyakati za kanisa la kwanza, akiwaongoza wengi katika kweli. Unaye aliuawa katika kipindi cha Marcus Aurelius.
Baada ya hapo akaja mfalme wa tano aliitwa Septimus Severus. Septimus Severus, S E P T I M U S, S E V E R U S, Septimus Severus. Huyu alitawala kuanzia mwaka wa 202 mpaka mwaka wa 211. Na huyu aliweka sheria kali sana akizuia Ukristo kusambaa, na aliwaua watu wengi sana pia waliosimama bado katika Ukristo bila kusikia la mtu. Miongoni mwa waliouawa alikuwa baba yake mzazi Origen. Origen ni anaitwa Origen, anaitwa baba wa kanisa la kwanza. Vitabu vingi vinavyoeleza, unaposikia tunasema historia ya kanisa la kwanza kulingana na waandishi wa karne ya kwanza. Origen huyu aliandika vitabu vingi sana nyakati zile za kanisa la kwanza, akielezea mambo mengi yaliyotokea nyakati za kanisa la kwanza, na alikuwa mhubiri mkubwa sana ambaye alikwenda kuhubiri kule Afrika Kaskazini. Alikuwa ni mhubiri ambaye ametokea Afrika, kule Afrika Kaskazini, huko ambako leo kunaitwa Libya, kunaitwa huko kote Tunisia, huko kunaitwa hapa Afrika Kaskazini, hapo kote huko Mauritania, huku juu kule kote ile kipande kile Afrika Kaskazini hapo mpaka Misri. Hapa alikuwa ni mhubiri alihubiri sana huyu Origen na kuleta watu wengi kwa Yesu. Kule kote kulikuwa Ukristo ambako leo kumegeuka kwa Uislamu wote kote, kwa sababu ya kanisa kupoa kwa namna ajabu, kama tutakavyoweza kuona katika unabii, katika kuangalia chanzo wakati wa Pergamo na yale yaliyokuja kufuata baadaye. Na baba yake mzazi Origen, baada ya kuwa ametafuta Origen hakupatikana, baba yake mzazi alikamatwa na kuuawa kifo cha kutisha sana kwa hasira ya mfalme huyu Septimus Severus, akiwa vile vile ameua watu wengi sana waliokuwa mashujaa wa imani. Lakini bado pamoja na yote hayo, bado akawa watu wanashikilia imani, bado kila akisimama mhubiri, Bwana anasimama, anainua watu wengine, anasimama, wanakaa kwenye kweli. Kaka zangu, dada zangu, furaha yangu ni kuona watasimama wahubiri, watasimama wachungaji, watasimama maaskofu, watasimama viongozi wa makanisa nyumbani, watasimama viongozi wa section ambao kama wanavyoona kielelezo kwangu, hata pamoja na yale atakayowapata, watasimama na kusema hii ndiyo njia ya kufuata. Hawatapunguza viwango, watakaa katika kweli, watasimama katika kweli bila kujali mpaka wakati wa kufa. Hata ikitokea mimi nitawatangulia, utasimama tena na kuendelea kuhubiri pale nilipoishia, wewe utaanzia hapo na kuzidi kuwasha moto. Haleluya! Na kila unamuua huyu, anatokea huyu, anaendelea kuhubiri, anaendelea kufundisha. Na